Investing in the farmers with new equipment for them.
Alcoholic beverage distributors have decried the Kenya Revenue Authority's move to increase excise duty on 31 products, among them alcoholic drinks. Speaking in Nairobi on Friday, the distributors explained that the move would increase the price of alcohol and further cripple an already ailing industry.
We've had eateries and bars and the sector operate at 50%, where we are doing social distancing, where a bar would ordinarily have 50 to 100 tables. We are having the same bar and the same outlet operate at 20 tables so that we ensure that there is social distancing. Also remember that we have public health, which is an arm of under Ministry of Health, come inspect the outlets to ensure that we are operating as per MOH guidelines.
Ukienda bar, iko na baa mbili ambazo wametengeneza ndio kuonyesha serikali vile vilabu zinaweza kaa na wawe wanalinda makasoma wao kutokana na coronavirus. Wamechukua kama maonyesho ya vile club inaweza kaa na watu wa makasoma wao wamelindwa. Kwa hivyo hata wenye club na sisi wote ambao ni stakeholders wa hii biashara ya pombe, hata sisi wenyewe kwa ubinafsi wetu tunajaribu vile tunaweza fanya ndio tulinde macustomers wetu, na nafikiri hiyo ndio itasaidia serikali kuona hata sisi wenyewe hata makasoma wakikuja tunaweza walinda kutokana na coronavirus.